Wito umetolewa ili kudumisha juhudi za kumaliza ugonjwa wa nasuri kwa wanawake wote wanaotatizika kutokana na hali hiyo. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta Jumanne aliwatembelea wagonjwa walionufaika na upasuaji dhidi ya nasuri bila malipo katika Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi kama sehemu ya shughuli za kuadhimisha siku ya kumaliza ugonjwa wa nasuri ulimwenguni. Nayo Kaunti ya Taita Taveta imeshirikiana na Wakfu wa Fistula na Hospitali ya Bomu Mombasa ili kuwasaidia wanawake wanaougua tatizo hilo. Ripota wetu Karen Gitari anaripoti hii.
Kenya ilijumuika na mataifa mengine ulimwenguni tarehe 25 mwezi Mei ili kuadhimisha siku ya maradhi ya nasuri ulimwenguni, huku wito ukitolewa kufanikisha juhudi za kumaliza ugonjwa huo. Mama wa Taifa Margaret Kenyatta aliongoza sherehe hizo na kuwatembelea wagonjwa walionufaika na upasuaji dhidi ya nasuri bila malipo katika Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta jijini Nairobi, huku akiahidi usaidizi wake kwa kampeni ya kumaliza ugonjwa wa nasuri ulimwenguni.
This morning I was deeply touched by the opportunity to meet women who have recently undergone surgical repairs. I've met women who have come all the way from Kitui, Baringo, Laikipia, Nakuru, Marsabit, and Homa Bay.
Upasuaji huo ulifanywa wakati wa kambi ya matibabu dhidi ya ugonjwa wa nasuri iliyoandaliwa na Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta kuanzia tarehe 17 Mei hadi tarehe 28 Mei. Maudhui ya mwaka huu ya kuadhimisha siku ya kumaliza ugonjwa wa nasuri ulimwenguni yakiwa haki za wanawake ni haki za kibinadamu, maliza nasuri sasa hivi.
We are reminded that women are prime targets of forms of stigma and abuse, and that we never fully gain our dignity until our collective rights are respected and protected.
Kama njia mojawapo ya kuadhimisha siku hiyo, Kaunti ya Taita Taveta nayo imeshirikiana na Wakfu wa Nasuri pamoja na Hospitali ya Bomu Kaunti ya Mombasa ili kutoa suluhu kwa wanawake walioathirika na nasuri. Ushirikiano huo uliwawezesha wanawake kupimwa maradhi hayo katika Hospitali ya Bomu na zahanati ya Bura kule Mwatate tarehe 26 mwezi Mei.
And I came here and I got repaired for RVF. About it. And most people think fistula, let them know to come out. You're not cursed because you have fistula. People need to come out and talk about it. Let us educate people about it.
Today, we speak on behalf of women who have suffered endless physical pain, humiliation whilst giving birth. Some of them have also been victims of sexual assault. Many of them have endured years of emotional and psychological abuse.
Ugonjwa wa nasuri husababishwa na majeraha wakati wa kujifungua, ugonjwa wa saratani, matatizo ya upasuaji na tiba ya mionzi au radiation therapy.
Your Excellency, when we talk about women issues to do with health, you come to the mind of every Kenyan woman. You have brought hope, you have brought encouragement, and you have brought some warmth around issues to do with women rights, and now everyone recognizing them as human rights.
This condition is everywhere in the country. Every week, a woman develops this. We don't want them to wait for 13 years like our ambassador or the lady in Kisii, 33 years. We would like them to have the benefit of the ladies you met here, Madam First Lady, that within days of that condition presenting itself clinically, they actually are operated on and repaired, and they can go home with dignity.
Nikiripotia Dira ya